Oya sikia. Hii ndio pesa yenu ya jana.
Haina shida.
Mtajua sasa wenyewe mtagawana vipi. Sasa sikia. Mimi hapa kuna issue naenda kuifuatilia sasa hivi. Alafu kesho asubuhi tutaonana. Nitapigia simu nitaambia tutakutana.
Basi poa, hiyo imeisha hiyo.
Ah, poa.
Kwa mjomba, huko mmeshapanda mahindi, maana hizi mvua zinanyesha sasa hivi. Ah, maharage. Ah, haya sawa mjomba. Mjomba na hela tena ya nini jamani? Si mmeshapanda? Ah, basi ngoja tutaangalia, tutakutumia hata shilingi ngapi huko ununue hata hiyo mbegu. Haya. Imeshakata tena. Kwa hiyo bro, yule mpangaji mmoja pale anasumbua sana, sijui mtoe, maana analeta walevi vibaya mno.
Yule demu
Eh.
kaanza hiyo tabia lini?
Mimi hata simuelewi, analeta leta walevi vibaya.
Alafu mwezi uliopita si ndio kodi yake imeisha.
Mpaka sasa hivi hajalipa.
Halo mjomba.
Halo?
Wewe ndo mwenye hiyo simu?
Hapana, ila wewe ongea tu.
Ah, basi.
Nini?
Demu wako huyu nimekoma amepokea simu ambazo sizielewi. Tangu nivunje ndoa za watu.
Najua.
Oya bro, kama kunaye ninaye wifi hapo nitambulishe mapema, maana na wewe hujawahi kuwa na demu.
Achaje tu.
Fanye mpango sasa nipe zawadi.
Yaani mimi nasemaje? Hapa sikopeshi bange, sikopeshi kabisa. We nipe kibiriti kwanza.
Wewe kwani unatudai bei gani babu?
Ndio hivyo. Kama mna hela, hamna mzigo.
Freshi kama vipi?
Ah, kwa hiyo mimi niendelee kudai kila siku au sio? Yaani nyinyi mnakuja mnavuta, mnakuja mnavuta, mimi napata bure, si ndio?
Hebu toa basi hicho kitu, mimi nitakupa pesa. Wewe unamsalazia kiasi kama hicho, hakuna pesa yenyewe buku tu.
Ah, buku sio hela, si ndio? Buku sio hela.
Sio michongo hiyo.
Acheni zenu basi, kama vipi sanzukeni basi. Inakuwaje?
Kama kawa vipi?
Fresh fresh vipi?
Freshi.
Ah, kimazingira bwana. Walipita wazee unajua. Kwa hiyo biashara imeenda ovyo. Umeona? Ila nimechukua ule mzigo nini, nimeenda kuongezea nini? Nimechukua koba jingine ndo nalizungusha. Koba lipo geto nitalizungusha zungusha nini afu tutaona nao vipi.
Kwa wale maboya pale chini ulishuka.
Ah, wale nitapitia baadaye.
Basi kiwa fresh utamtishia hao.
Baridi haina na askari wangu.
Oya safi.
Safi.
Du au sio?
Sana.
Oya ndo kama hivyo. Nyi kama hamna hela ondokeni, navuta peke yangu.
Kwa jamaa yako kavu yule.
Sasa ungemwambia mwenyewe. Si amekuja hapa, mbona Mungu ameondoka ndo unasema.
Salamu gani sasa zile anatoa?
Acha kuongea ng'ongo eh.
Baridi basi toa hicho kitu.
Oya babu vipi? Toa hela sasa, toeni hela basi. Nyinyi mnakaa tu, toeni hela basi.
Hivi Aisha, unajua anapoishi Gegedu?
Mm. Eh, najua anaishi mtaani kwetu.
Sema hata hivyo hamna, yani hamna faida sana. Unajua nini?
Mm.
Nimetokea sana kumpenda Gegedu.
Kumbe na Gegedu naye anapendwaje? Nilikuwa sijui. Twende bwana shoga yangu.
Kwani una nini?
Ah. Ah.
Sasa unacheka nini?
Ah, nimecheka nimefurahi na Gegedu kumbe anapendwaga. Sijui mwanaga na dem ndo maana nimecheka. Mm.
Kiukweli katokea sana kuuteka moyo wangu. Yaani nakosa amani kwa ajili yake.
Kwa hiyo unataka kuniambia toka siku ile mara ya kwanza yani ulivyomuona moyo wako basi pa.
Yaani LILIAN, nimetokea sana kumuelewa Gegedu.
Du.
Hivyo nilikuwa naomba unisaidie kumwambia.
Eh? Nimfuate Gegedu mimi? Nikamwambia Kisra anakupenda. Hey. Ah. Sasa mdogo wake ni rafiki yangu sana.
Kumbe.
Eh, mdogo wake rafiki yangu sana. Sasa huo ujumbe wako nitautumia kumfikishia mdogo wake. Nitamwambia, yani nitajua jinsi ya kumwambia mdogo wake.
Wow.
Nikishamwambia mdogo wake, najua yule anaongea ongea sana, lazima ujumbe utafika. Nitamwambia mdogo wake ni rafiki yangu sana. Nitamwambia kuhusu hilo atamfikishia. Shoga yangu na hizi nywele ukaziritachi. Maana zimeotea hatari.
Kinauma.
Ufanye mpango ukaziritachi. Ehe, vipi shoga yangu?
Safi, niambie.
Kisra kanifata.
Ndo nani sasa?
Kisra mdada mmoja hivi, kadada fulani cheupe kazuri. Shoga yangu, sema we haujagi muona umjui. Kanifata nakwambia amevutiwa na Gegedu.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Gegedu huyu kakaangu.
Sasa wewe Gegedu gani?
Kakaangu mie.
Kaka yako huyo huyo.
Kakaangu mimi amependwa. Ehe, imekuwaje?
Huyo huyo. Shoga yangu kanifata kaniambia nimetokea kumpenda yule kaka anaitwa Gegedu kwa sababu aliibiwaga, alivyoibiwa Gegedu akamsaidia. Gegedu alivyomsaidia akampiga picha akaja akanionyesha.
Ah.
Alivyonionyesha ndo nikajua ni Gegedu. Sasa mimi nikamwambia namjua huyu kaka.
Kwa kakaangu kapata demu kwa ajili ya kumsaidia mtu. Halo, yani ngoja nikamwambie.
Basi ndo amenifuata, ila sasa ameshindwa kulifikisha kwa mwenyewe muhusika. Ameniambia nimsaidie.
Yaani hapa sasa hivi tunamalizia tu tunasepa. Nimalizie kwanza tusepe hapa nikamwambie huko.
Mbona itakuwa pambe? Hebu fanya hivyo.
Usijali.
Fanya hivyo kabisa, tulipeleke hili swala.
Unamjua huyu kaka?
Umenishtua, sijui nikajua kuna nini sijui. Ndio namjua.
Swali na kuuliza, unamjua huyu mtu?
Ndio namjua. Ni daktari wa moyo wangu.
Huyu?